Juzi mwanadada Hamisa Mobeto alichafua mitandao ya kijamii kwa kuonekana karibu zaidi na msanii kutoka nchini Marekani, RICKROSS the Boss. Huyu ni msanii mkubwa sana kutoka Marekani, na kikubwa kilichowashangaza watu ni kwamba jinsi vile ambavyo Hamisa Mobeto alikuwa anajiachia na msanii huyo kutoka Marekani, ikionyesha kwamba wana mazoea ya muda mrefu sana na wapo karibu sana. Lakini hiyo sio ambayo tumekuletea hapa kama Digital Magazine. Digital Magazine tumekuja kwa upande mwingine na kuangalia kwamba watu wanalipokeaje hili swala. Lakini ukiangalia watu wengi sana wana comment wanasema kwamba Mobeto yuko kimkwanja kwa RICKROSS, huwa hajampenda, hajafanya nini. Na hiyo imeletwa ni baada ya picha nyingi na video clip zinazosambaa mtandaoni zikiwaonyesha RICKROSS na Hamisa Mobeto wakila bata pande za Dubai. Watu wengi wametoa komenti juu ya issue hiyo kupitia Instagram kwenye ukurasa maarufu wa udaku kutokea nchini Marekani ambao unaitwa The Shadow Room. Wao wameweka video clip ya wawili hao wakijiachia, lakini kubwa zaidi ni namna waja wanavyoona kuwa Mobeto yupo kwa ajili ya kitu kingine, hasa pesa na fame na sio mapenzi. Lakini Mobeto mwenyewe anaonyesha kwamba kuwa ni mapenzi na nini, lakini watu wanasema hapana, maana video hiyo inamuonyesha kama hayuko comfortable na mchizi na nini, akionekana kwamba hata kiss lenyewe analompa hapana, sio kweli, huyu mwanamke mdangaji sijui ni nini. No, watu wanaongea mambo mengi na nini, lakini sisi kama Digital Magazine tumekuletea hapa habari hiyo na tunakuonyesha baadhi ya comment. Ukiangalia comment za watu wanasema she don't even look like she want him, she using him but okay, shout look uncomfortable, free her, akaweka emoji ya kucheka, he stay with the new one, she do not like him. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wanasema, na comment ziko nyingi sana. Mfano huku wanaendelea wanasema she's not feeling him, it's giving forced, she there for the bag, she using him and you can tell this time. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaonyesha kwamba watu wengi wamelichukulia tofauti hili swala la Hamisa Mobeto na RICKROSS, na kuonyesha kwamba Hamisa Mobeto yuko kimkwanja zaidi kwa RICKROSS, hayuko real na RICKROSS. Wewe kama mwana Digital Magazine unaonaje swala hili ambalo waja wanalizungumzia na wanalisemea? Wewe uliona nini? Maana Digital Magazine tulikuwekea video hiyo ya pamoja RICKROSS na Hamisa Mobeto huko nchini Dubai wakila bata. Usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Ciao.